Labda wagonjwa wengi imekuwa ikifikia ile hali ya mwisho ya umauti, wanakuwa wanaonyesha kukata tamaa na kuonyesha kujutia maisha yao ambao wameyaishi. Labda yeye wakati wa mwisho mwisho kabla ya leo kuondoka, kwamba alionyesha dalili yoyote kama anaaga au alikuwa katika hali ya kawaida?
Asubuhi alikuwa tu ana hali ya furaha, yani alikuwa tu ana hali ya furaha, anachekesha na kuambia kwamba mdogo wangu naye kama unataka kuingia kwenye kipaji cha kuchekesha, endelea kuchekesha, maisha ndo haya, utapata hela, utafanya kazi, utajenga nyumba kama mimi kakako, ndo hivyo.
Karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Hii ni habari ya masikitiko ambapo nadhani utakuwa umeshapata taarifa ya msiba wa msanii mchekeshaji Eric ambaye alikuwa anafahamika kwa hivyo hivyo. Sasa unayemwona mbele yake ni mdogo wake ambaye tunataka tupige stori mbili tatu tujue nini hasa kimemuondoa blaza yetu Eric. Habari yako?
Salama ndugu.
Pole sana kwa msiba ambao umekukuta.
Asante asante, ndo mipango ya Mungu bwana, hawezi kupangua.
Wengi walikuwa wanamfahamu Eric na hususani tamthilia ambayo ilimtambulisha katika tasnia ya uigizaji ni ile ambayo inafahamika kwa jina la Saladini, lakini zilikuja nyingi, lakini ambayo ilimweka mpaka Eric akafahamika sana kuwa superstar mkubwa ni movie ya Saladini. Labda baada ya kazi hiyo au siku za hivi karibuni amewahi kuwa na kazi yoyote nyingine ambayo aliwahi kukudokeza labda bwana mdogo kuna kazi nafanya?
Kwa tu kuna kazi ndogo ndogo alikuwa anashirikiana kufanya na wenzake, lakini ndio hivyo bado mipango, alikuwa na mipango ya kutoa kazi nyingine mpya ambayo ilikuwa nzuri, lakini ndio hivyo Mungu bwana akapanga mipango yenyewe.
Aisee, pole sana.
Asante sana.
Labda sasa tumepewa taarifa ya kwamba mazishi yatafanyika Kibaha na wewe tumekukuta bado hupo huku Gongo la Mboto. Kivipi bado hujaanza safari ya kwenda Kibaha?
Kuna ndugu ambao nawasubiria hapa ili twende Kibaha, wanatokea huko Mwanza, kwa sababu nyumbani ndugu wengi wa Mwanza ndo wanatokea huko. Kwa hiyo wanahisi watafika jioni ya saizi, ndio maana nyinyi mmenikuta hapa ila. Hata hivyo nilikuwa sipaswi kuongea chochote.
Sasa wengi labda wanataka kujua ni kwa nini nyinyi ni wenyeji wa wapi, labda Eric pamoja na wewe labda ni wenyeji wa wapi?
Eric Kisauti kwa wengi mnaomjua kwamba sisi nyumbani ni Mwanza, sisi kwetu ni Mwanza, ndio nyumbani ambako tumezaliwa kule.
Sasa imekuwaje labda mpaka aende kuzikwa Kibaha na sio Mwanza?
Kule kuna ndugu ambao inabidi akazikwe kule, maana tumeona tena kusafirisha hadi Mwanza gharama ni kubwa sana, afu pia wengi wamedai tu bwana bora azikwe huko kwa sababu kule ndugu wengi kwanza walishama, wapo tu wajomba na watu wengine.
Okay, sawa. Labda sasa Eric sasa labda ni nini hasa ambacho kilikuwa kinamsumbua mpaka leo hii umauti umemkuta?
Kilichokuwa kinamsumbua sana ni TB ambayo limemsumbua takriban miaka 3 mpaka saizi. Alikuwa anakohoa sana, kama unavyojua ugonjwa wa TB ulivyo mzito. Kakohoa hospitali tumeenda, amepata dawa, amezitumia tumia, lakini tena mwishoni hapa limekuja limeibuka gonjwa hilo, gonjwa ambalo kidogo alipata kansa ya mikono nini, kawa ngozi imechange. Ndio vitu ambavyo vimemsumbua sana mpaka amefika mauti.
Labda sasa katika harakati labda za ugonjwa wake, labda ndugu mlikuwa karibu au kwamba kuna baadhi ya ndugu walikuwa hawapo karibu?
Ndugu tulikuwa karibu na alikuwa anahudumiwa, kila kitu alikuwa anapewa. Ndio hivyo kwamba alikuwa anamhudumia, lakini mwisho wa siku hata hivyo kafia kule hospitali, ndugu alikuwepo, sio kwamba labda tulimtenga, hapana. Tofauti na miaka ya zamani watu kwamba labda akiugua TB anatengwa, hapana. Alikuwa anahudumiwa tu kawaida, tunapiga naye story kila siku. Hata jana jioni nimepiga naye story nini, lakini ndio hivyo kwamba yeye kumjua kabisa amezidiwa sana ilikuwa ni vigumu, kwa sababu unavyojua mtu akiwa mchekeshaji muda wote mnaweza mkajua kwamba yupo anautani, lakini kumbe ndio hivyo, lakini kwa sababu alikuwa tu anaongea vizuri na vile vile stori zake za kuchekesha, ndio hivyo.
Labda wagonjwa wengi imekuwa ikifikia ile hali ya mwisho ya umauti, wanakuwa wanaonyesha kukata tamaa na kuonyesha kujutia maisha yao ambao wameyaishi. Labda yeye wakati wa mwisho mwisho kabla ya leo kuondoka, kwamba alionyesha dalili yoyote kama anaaga au alikuwa katika hali ya kawaida?
Asubuhi alikuwa tu ana hali ya furaha, yani alikuwa tu ana hali ya furaha, Anachekesha na kuambia kwamba mdogo wangu naye kama unataka kuingia kwenye kipaji cha kuchekesha, endelea kuchekesha, maisha ndo haya, utapata hela, utafanya kazi, utajenga nyumba kama mimi kakako. Ndo hivyo. Hakuna kingine wala kukata tamaa kwamba kipindi anaumwa, hapana.
Kwa hiyo labda wakati anaumwa, labda kuna wasanii wote marafiki, kwa sababu tunajua Eric alikuwa ni mtu maarufu sana. Ukimtaja Eric Kisauti Tanzania hii, kwa wale ambao walikuwa wapenzi wa filamu miaka hiyo, hakuna ambaye atakuwa hamjui. Labda kuna rafiki wowote au mashabiki wowote ambao walionyesha kumsaidia wakati anaumwa.
Wasanii wengi wengi wengi, ukizungumzia wasanii ni wengi. Yule mwenzake Masai alikuwa anamsupport, kina Joti hawa unaona wote walikuwa wanaenda kuigiza sehemu mbalimbali, walikuwa wanatoa support kubwa. Kwa hiyo wasanii wenzie, yani wote waliokuwa wanaigiza naye walikuwa wanatoa mchango, hakuna ambaye alikuwa amemtenga bro. Yani mchango ulikuwa ni mkubwa sana. Mara nyingi hata bata wapi walikuwa wanashinda wote. Hata hivyo saizi anaumwa, walikuwa wanakuja kumwangalia.
Kwa hiyo wote labda tunategemea kwamba tukienda Kibaha, kwa sababu tukitoka hapa tutaenda mpaka Kibaha kwenda kuhudhuria mazishi hayo, na tumaini unatuhakikishia kwamba wote ambao umewataja tunaweza tukawakuta.
Wasanii wengi na imani watajitokeza, watakuwepo kwenye msiba, kwa sababu wengi wao wana imani na kakaangu na hana shida. Kwa hiyo wakawa kwamba kwenye msiba na imani watu wengi watakuja. Hata wewe mtangazaji, kama mtafika tutashukuru, ili muendelee kuyaonesha mazishi ya kakaangu.
Okay, sawa. Labda kwa wapenzi wanaotaka kujua labda katika sanaa, kwa sababu wengi wamemfuatilia kwa muda mrefu na tuna imani kwamba wengine atakuwa ni role model wao, yani kwamba yeye ndo kawafanya wakaingia kwenye sanaa. Labda wengi wangependa labda ni sanaa imemfanikishia kiasi gani, yani ilichange maisha yake na ndugu zake kivipi?
Ilichange kwa sababu alikuwa ananisaidia mimi, kanisomesha hadi nilipofika saizi chuo, ila kwa sasa sijui nani tena ataendelea kunisomesha. Kanisaidia kutoka hiyo shule ya msingi, sekondari hadi sasa nimefika chuo, pia alikuwa ananisave. Pia katika mafanikio mengine amefanikiwa kujenga, kajenga nyumba yake huko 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 Gongo la Mboto. Pia kwenye upande wa ndugu alikuwa anawasaidia kama alivyokuwa anawasaidia watu wengine. Yaani kiukweli sanaa ilimuinua sana. Kwa hiyo mimi na imani hata mimi mwenyewe kwamba nitaanza kuigiza soon.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe tutegemee kwamba tupate kazi kutoka kwako.
Ndio, kwa hata hivyo kwa kuwa tumenikuta na majozi ya msiba, ningekuonesha vitu vyangu kidogo, lakini kwa sasa siwezi kuruhusiwa kwa sababu na msiba nitaonekana sipo makini, yani nitakuwa kwamba naonekana kama na kejeli. Kwa hiyo naomba kwanza kwa sasa tutulie, tukimaliza utakuja nifanyie interview nyingine nikuoneshe na mimi kipaji changu.
Aise, tunawapa pole sana familia ambao mmekutwa na msiba huo. Ndugu mpenda mfuatiliaji ambaye unaendelea kufuatilia video hii na mahojiano haya na mdogo wake wa Eric, tunakukumbusha kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kukutana na video zetu au ni mara nyingi umekutana na video zetu lakini haujawahi kusubscribe, chini ya video hii utaona maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Ukiyabonyeza maneno hayo, pembeni yake itatokea alama ya kengele, utaibonyeza au utatani on notification, na ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Chini ya video pia unaweza ukakomenti ukaandika neno RIP Eric ili Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.